Niwape mashabiki zangu zawadi. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini nimeona siku yangu ya kuzaliwa isiende hivi hivi, niwape mashabiki zawadi ya nyimbo ambayo inaitwa Vuruga. Nimemshirikisha Mr. Blue. Kiukweli namshukuru Mungu kuwepo kwenu mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa watu mnaoendelea kunisupport, watu ambao mnanishika mkono. Najua safari yangu ya mziki nilivyoanza ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya kitu ambacho sikuwa nimekizoea sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeendelea na mpaka sasa hivi niko hivi. Naendelea kuwashukuru watu wote mnaonitazama, watu wote mnaonisikiliza, watu wote ambao pia ni mashabiki zangu, mnaosikiliza nyimbo zangu, mnaofuatilia kazi yangu. Naendelea kuwasihi muendelee kulike, muendelee kunifollow, muendelee kucomment, ushauri, mawazo. Ni kitu cha muhimu sana kwenye safari yangu ya muziki. Niliamua kumshirikisha Mr. Blue kwa sababu ni mtu ambaye ninamkubali, lakini pia ni mtu ninayekubali kazi zake, ni mtu ambaye anachana vizuri. Nafikiri ukiangalia kwa Mr. Blue kuna watu ambao wamefanya vizuri sana baada ya kuiga kile kitu ambacho anakifanya Mr. Blue. Kwa hiyo mimi nimevutiwa kwa muda mrefu kwa kazi aliyokuwepo anaifanya. Kwa hiyo nilitamani sana kumhusisha kwa sababu nafurahi kazi anayoifanya, nafurahi kitu ambacho anakifanya. Kwa kweli mbali na hivyo pia ninampenda, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana majivuno, ni mtu ambaye yuko tayari kusupport wasanii wachanga. Idea ya Vuruga nakumbuka tulikuwa studio nikiwa mimi, Numziwanda, Amber Lulu, tulikuwa wasanii wengi wengi. Kwa hiyo nikafikiri najua mambo mengi kwenye mahusiano au kwenye ndoa kuna watu ambao wanavurugwa. Umeona kuna watu ambao wanavurugwa wakati mwingine kwenye mahusiano, mtu unakuwa unampenda sana, lakini baada ya kumpenda anakuja anakuharibia kila kitu. Lakini tu sio kwenye mahusiano, hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye familia, kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nilitamani sana niimbe wimbo huu kwamba ninapokuwa na mtu wangu au mume wangu ajitahidi sana kunihandle, kunicare, yani kunipenda, asinivuruge. Kiukweli mimi naweza nisiwe msemaji sana kwa upande wa Amber Lulu. Amber Lulu ni BFF wangu, ni mtu ambaye tumeshibana, tunasaidiana kwenye shida, kwenye raha. Kimsingi ni kwamba sikufurahishwa na kitendo kile, niliumizwa, lakini ni kama wimbo wangu tu ulivyoimba kwamba unakuwepo unampenda mtu kutoka ndani ya moyo, lakini yeye anakutenda, wakati mwingine anakuwazia vitu vibaya, wakati mwingine anakufanyia kama unyama kama ule ambao pengine Amber Lulu alifanyiwa. Nafikiri kila mtu aliona. Ni kitu ambacho mimi sikukipenda. Rahisi sana. Nitaona ni jambo la kipekee kwa sababu Diamond, tunapomzungumzia Diamond ni msanii mkubwa. Ni msanii ambaye tu mimi binafsi ninamkubali, lakini watu wanamkubali ndani ya nchi na nje ya nchi anakubalika. Ni mimi binafsi nitafurahi kwa sababu nitaona ni kama kwangu inakuwa ni mtu ambaye anakuwa na impact kubwa sana. Nishawahi kuwaza na siku moja nitafanya naye, naamini hivyo. Ni kwanza niwashukuru kwa kuendelea kuangalia na kutizama kazi zangu, lakini pia niwaombe waendelee kunisupport, waendelee kunilike, waendelee kucomment, yani waendelee kunishauri kwa sababu unahitaji sana ushauri kutoka kwao, kwa sababu mimi ninaweza nikajiona wakati mwingine labda niko sahihi au niko sawa, lakini nikipokea ushauri kutoka kwa mashabiki nitapenda sana, kwa sababu itakuwa ni hatua nzuri kwangu, itanitoa mahali nilipo na kunisogeza sehemu nyingine. Amani ya moyo, machozi tele, nishaacha nyuma, nifanye niwe wako, niweke mbele, sikumbuke nyuma. Baby no, I love you, baby I love you.
Aliwani Kasheshe hapa, Kasheshe Entertainment official manager wa REBY the Boss Lady. E bana, siku ya leo kama mnavyojua ni siku kubwa kabisa kwenye maisha ya REBY. Leo ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 28, lakini pia siku ya leo kuna bonge moja ya zawadi kwa mashabiki zake, kwa ndugu zake, kwa kila mtu anemzunguka. Siku ya leo pia anazindua video yake mpya aliyofanya na Mr Blue, inakwenda kwa jina la Vuruga. Utajua mengi sana kupitia Vuruga, utajua vitu vingi kupitia REBY the Boss Lady. So karibuni sana wageni waalikwa, karibuni sana waandishi wa habari, karibuni sana wote mliohudhuria siku ya leo. Kitu kikubwa ambacho sisi tunafanya kazi mpaka sasa hivi, nataka tufike international zaidi. Kwa hiyo ndio maana umeona toka kazi ya kwanza mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sana toka tulipoanza mpaka tukufikia sasa hivi, kuna hatua kubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tuko serious na kazi Na tunafanya kazi kwa juhudi na kwa bidii kubwa ili REBY iweze kufikia malengo makubwa zaidi. Nataka tuende international zaidi. Maana kwa Tanzania sidhani kama kuna artist ambaye hajui REBY ni nani. Si unanielewa? Kwa kikubwa ambacho tunakitaka sasa hivi tufanye vizuri Tanzania pia na nje pia, twende international zaidi.